Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio on TikTok. If you are not on TikTok, you can find me on Facebook. When I do my live shows, I always share my number. Or you can also join my live on YouTube videos. I also share my number there. So I want to update this case of Vet Rachel. Maybe this is the first time unasikia nikiongelelea hii case. This is Vet Rachel. Nilikuwa nimefanya kesi yake. I just want to thank the Luck Mom family because you just did your best. Nilishare hizo namba za huyo boss wake, namba ya agency pale kwa Facebook page yangu The Luck Mom Debra Nyanchoka, and you did amazing job of reaching out. And I also want to thank the Diaspora Affairs because they intervened. So huyu mwanadada alienda Saudi Arabia akapata bosi wabaya, like especially mama. So mama alikuwa anamlazimisha alale na vijana wake wawili wenye walikuwa wakubwa, teenagers. So walikuwa wanakuja kwa room yake usiku wanamrape. Alijieleza sana. I think I'm going to share some part of what she explained. So wakati hiyo information ilitokezea kwa mtandao, people pushed, people shared. So huyo bosi wake alikuwa anasoma comments akisema vile ona vile Wakenya wanasema ulie ndio utolewe kwa hiyo nyumba. I have all the audios. I'm going to share everything. But for now, I just want to update something. The lady has been rescued, amepelekwa kwa ofisi and she can come home anytime. But kuna video alikuwa amelazimishwa after sasa amesema ako na mimba, bosi wake alimletea dawa za kuafya mimba, of which nitaonyesha video the way alifanya hii video na hizo dawa. Akaambiwa, boss akamwambia alale, akunywe hizo dawa alale, ndio aweze kutolewa kwa hiyo nyumba. But tulimadvise asikunywe hizo dawa. And then baadaye agent anaitwa Patrick Mulwa. I think huyu mwanaume hana sisters wala watoto. This Mulwa man, agency ya hiyo agency yake kumbe inaitwa Lipasama na Tashil, but contract yake huwa inasoma Tashil. So huyo mwanaume na kichwa yake moja anaambia huyo msichana, "You must make a video before you get released from that house. You clear the name of my office. You will not get out of that house if you don't make a video." She was forced to make a video na anashare hiyo video nikiwaonyesha kuna mtu ako hapo anaangalia, kichwa inakuja hivi kidogo inarudi, kichwa inakuja hapo inarudi. They forced her na walimpiga ndiye afanye video aseme hizo vitu ni uongo, ati ndiye alikubali kulala na hiyo kijana. I don't want to talk more. I'm going to share everything I've shared here. Muone vile watu wanatumika vibaya, agents. Patrick Mulwa, I think umeshindwa kazi. Umeshindwa kazi. You are not going to kuhangaisha watu. You are intimidating poor maids. Huyo sio msichana wako wala mama yako wala nani. There is no way unaweza kuwa unahangaisha mtoto wa wenyewe ako kwa nyumba ya wenyewe. Eh? Alafu unaanza kumwambia asipofanya video hawezi toka kwa hiyo nyumba. Huyo msichana amepiwa ya kutosha. Yes, finally atarudi nyumbani. She will speak for herself. I'm going to share the videos, but watu wa The Luck Mom family mubarikiwe sana, na nataka kushukuru Ramsey. Ramsey was the one who received the case. Akashare na mimi and we worked on it. But mbona mwanaume aone mtoto wa wenyewe anatendewa unyama then anamwambia huwezi toka kwa hiyo nyumba kama hujafanya video ya kuclear the name of my office? Lipasama agency ama Tashil. Huyu msichana wakati alikuwa na shida aliwalilia, mkamtoa kwa grupu, mkamblock. Patrick, unafaa kudeal na mimi one on one. Utaacha ujinga. Kama wewe hujawahi ona watu wanapitia mashida, uko hapo unaanza kuambia watu ati nani mbona alifurahia, mbona anafanya hivi. Guys, have a look on what this lady has gone through. Kwa hivyo unaweza wekewa kitu hata at gun point useme something that is not there. I want to combine the videos in a summary, you understand what I'm talking about. Na ndio mjue nimekasirika. Huyu Patrick Mulwa sio agency nzuri. Lipasama Tashil agency is not a good agency. Kenyan government, you have to check out on this agency.
We are just tired.
Hey guys, kwa majina naitwa Yvette, na vile niliraise issue yangu kuhusu mambo yenye napitia Saudi, Mr. Mulwa akaniambia nitulie. So mi nimetulia, ilikuwa inafaa twende hosi kupima, but boss naye hataki niende. So tumekaa tangu tarehe 3 hadi saa hizi hataki niende, so anasongeza masiku. Sasa vile niliraise hii issue, Mr. Mulwa akaambia boss yeye ndio inafaa ashughulike sasa. Lakini sasa leo ni on Thursday, boss wangu mama amekuja kwa nyumba na amenipatia madawa. Hiyo dawa ilikuwa imeandikwa, box yake ilikuwa imeandikwa misoprostol. Akanitolea na akaniwekea kwa tishu, akaniambia nimeze mchana na nimeze usiku na nisikose na nisikule chakula. Hizo dawa ndo hizi. Aliniambia nimeze 4 mchana, 4 usiku. Alafu hizi akaniambia hii moja nimeze mchana, ingine nimeze usiku. Sasa sijui ni za nini na amenilazimisha na mimi sijameza bado. Akaniambia tupatane usiku. Sasa sijui kenye kitaendelea. Guys, mjue tu mkisikia mambo imetendeka kwangu, mjue tu ni huyu mama ndiye amenifanyia, kwa sababu ananilazimisha nimeze hizi dawa na mimi sitaki. Sasa nimezificha, sijameza za mchana, ameniambia tupatane usiku. Sasa nangojea. Hi, naitwa Yvette. Na ningependa kuambia Mr. Mulwa, sorry for everything yenye imetokea. Mimi sikujua mambo kama haya yanaweza tokea. Kwa maana huyu kijana ambaye nililala na yeye, tulikuwa tumeelewana na yeye na nikalala na yeye, sikujua mambo kama haya yanaweza tokea. Na kutokea usiku sikuwa naona periods zangu. Tokea August hadi saa hizi sikuwa naona hizo periods zangu. But vile nimepima mimba, sijapatikana na mimba. Sasa sijui shida iko wapi. Sijui kama shida ndio ni mimi kwa mwili ama sijui. Ningependa kusema nisamee, kwa maana mimi sina mtoto ndo nijue kama niko na mimba. Because mi niliona vile sijaona periods zangu niko na mimba, kwa maana nilifanya mapenzi na huyo kijana na tulikuwa tumeelewana na yeye. But mi nikaona itakuwa ni mazoea kila siku, sasa mimi nijitetee. That's why niliamua kutafuta usaidizi na sikujua kama yanaweza fika penye yamefika hapa. Nilitumia one of my friend mwenye ako Kenya. Alikuwa friend yangu nikiwa Kenya na nilikuwa namjua. Ndio nilimtumia matatizo yangu. Yeye naye akaenda akaweka kwa TikTok kila mahali. Mi sikujua kama anaweza fanya hivi, wala sikujua kama anaweza tembea hivi kila mahali. Ningependa tu mnisamee. But boss wangu ameniambia yeye anataka replacement mimi nitoke niende Kenya. Kwa maana penye niko hapa saizi siko safe kabisa. Ningependa mnisamee and that's all.